Bwana Yesu asifiwe. Basi naitwa Richard Mkulia, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi hii ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa Disemba mwaka wa 2020, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu hata kwa hali zote. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, twaja kwako tukikushukuru kwa ajili ya siku ambayo Bwana umeifanya kwa mikono yako. Hata Bwana umeturuhusu kuingia hemani mwako tena kuendelea Bwana kukutana nawe. Hivyo basi kipindi kama hiki tunapoendelea Bwana kulisoma neno lako na kulitafakari Bwana, likatutie nguvu, likatuinue, hata Bwana likatupeleke hatua nyingine, kuendelea Bwana kukamilisha mwaka huu. Enda pamoja nasi katika yote kwa Yesu Kristo. Basi tutasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 33 kuanzia mstari ule wa 7 hadi ule wa 11. Nitasoma. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuitika nje ya marago, mbali na hayo marago. Akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotaka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu malangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu malangoni pa hema. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Yesu Kristo asifiwe. Basi wapendwa, tunaangalia desturi ambayo Musa alikuwa nayo. Sisi kama wanadamu ama kama Wakristo tunazo desturi zetu ambazo huwa tuko nazo. Nataka tukaweze kuangalia desturi zinazompendeza Mungu na pia zinazomleta Mungu karibu pamoja nasi. Desturi ni tabia au mazoea ya kufanya jambo ama kitendo ambacho kinaweza kuwa kizuri au kibaya, ambacho ukikirejelea mara kwa mara basi kinakuwa kama tabia yako. Musa alipoendelea kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, watu hawa walikuwa ni watu wenye shingo ngumu. Na Mungu alipoleta ujumbe kwamba angewaangamiza hata dakika moja, basi Mungu akaamuru kwamba wakaweze kuyavua mapambo ya uzuri wote ili Mungu akaweze kuwa pamoja nao. Basi Musa alipowapa habari hizo, Musa naye akaanza desturi ya kuendelea kumjengea Mungu hema ambayo aliifanya akaitoa akaiweka mbali ama nje ya malango ya hema za wana wale wa Israeli. Basi Musa alipokuwa akifanya vile, basi watu hawa nao wakaanza kuiga ama wakaanza kutamani kuwa na kuifikia ile hema ambayo Musa alikuwa ameiandaa. Desturi ambayo ya kwanza nimeona kwa Musa ni kwamba alikuwa na desturi ya kutafuta uso wa Mungu kwa bidii na kuingia katika sala ama kuingia katika maombi. Basi sisi kama Wakristo, jambo la muhimu ambalo tungefaa kufanya kuanzia kipindi hiki ama vipindi viko mbele yetu ni kuendelea kumtafutia Mungu nafasi nzuri akaweze kuwa pa karibu na sisi. Musa alipofanya hivyo, basi watu hawa wakaanza kuona ule mfano mzuri. Wakawa wanapoendelea kumwona Musa anapoingia katika ile hema, nao pia walikuwa wanatoka na kusimama katika milango yao, wakaingia hema ile ambayo Musa alikuwa anaingia. Basi walipokuwa wanaendelea kufanya hivyo, ikawa kwa kipindi kile Mungu akashuka kama nguzo katika ile hema na akasema na Musa moja kwa moja, uso kwa uso, kama rafiki. Wapendwa, kumbe tunapomwalika Mungu katika maisha yetu, tunapomkaribisha akaweze kuingia katika mioyo yetu, basi anapopata nafasi nzuri, basi utaweza kumwona Mungu uso kwa uso na atanena na wewe, atakuzungumzia mengi. Hata wengine ambao wanaishi karibu nao wataona kweli unamwabudu Mungu Wa roho na kweli. Sijui wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mama yangu, wewe una desturi ipi ama umekuwa na desturi ipi ndani ya mwaka huu wa 2020 ama mwezi wote wa Disemba umekuwa na desturi gani? Je, desturi yako ni kwenda kwa waganga? Desturi yako ni kwenda kwa waonaji? Desturi yako ni kujenga hema ambazo ni za kuabudu miungu? Asubuhi ya leo nataka tukaweze kujifunza kutoka kwa Musa kwamba tukaweze kuwa na desturi nzuri ya kuendelea kuingia katika hema ya Mungu, na lolote utakaloomba kutoka kwa Mungu basi atakutendea. Utaweza kupata baraka zako, utaweza kupata muujiza wako, utaweza hata kuwa na ile impact ya kiroho ya hali ya juu unapoendelea kumruhusu Mungu akaweze kuwa rafiki yako ama akaweze kuwa mgeni wako unapoendelea kumjengea hema. Tunapokuja hapa kanisani kama Wakristo, basi Mungu wetu anatamani kwamba mioyo yetu tukaweze kuiweka wazi ili akaweze kuingia katika mioyo yetu akaweze kutuinua. Krismasi hii Kristo ama Mungu amekuja kwa ajili yetu ili tukaweze kusafiri pamoja naye, akaweze kuwa rafiki wetu. Kwa hivyo wapendwa, tunapokaa manyumbani mwetu, tunapokaa kanisani, kila mahali, basi tujue kwamba tunapotembea Mungu akaweze kutembea pamoja nasi. Tunaona hapo mwisho Musa aliporejea katika hema lake, kumbe pale kulikuwa na kijana Yoshua ambaye alikuwa anakaa pale ndani. Hili linanikumbusha kwamba kumbe katika nyumba ya Bwana ama kuna wale ambao tunazidi kukaa na wao, tunaweza pia kuwa train wakaweze kuwa watu ama viongozi ambao wataweza kuongoza taifa la Mungu kupitia kwa neno. Musa alichukua jukumu la kummenta huyu Yoshua ambaye tuliona kwamba alikuwa shujaa hata akaweza kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya asali na maziwa. Kwa hivyo sisi kama wazazi pia tunalo jukumu la kuwashika wengine mkono, ama kama si viongozi wa kanisa tunalo jukumu kubwa la kuwashika wengine mkono na kuwaonyesha njia ambayo inapasa, njia ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo Jumapili inapokuwa Jumapili ya Sunday School, nahimiza wazazi kwamba ni vizuri tukaweze kuwalea watoto wetu katika njia ya kumwogopa Mungu, njia ya kumtegemea Mungu, njia ya kumwishia Mungu. Ndio kesho tutakuwa na viongozi wanaotegemewa katika kanisa, wanaotegemewa hata katika taifa, ili tukaweze kufikia malengo yetu ambayo Mungu ameendelea kutuwekea mbele. Kwa hivyo wapendwa, tunalo jukumu kubwa la kuwa na desturi nzuri, na zaidi ya yote Roho Mtakatifu wa Mungu tunapomwalika katika maisha yetu, basi anakuwa mwalimu, anakuwa kiongozi. Na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, endelea Bwana kututendea mema, endelea Bwana kutusaidia ili kwamba tunapoendelea kukamilisha mwaka huu tukaweze kuwa na desturi ya kukupendeza wewe, desturi ya kukujengea hema ambazo ni hema za mioyo yetu, ili kwamba tunapoendelea Bwana kukuita unakuja unakuwa pamoja nasi na utaendelea Bwana kuongea nasi katika njia ya kipekee. Tutie nguvu Bwana hata za kuwashika watoto wadogo mikono, za kuwashika hata na vijana wengine mikono Bwana, na kuwaelekeza katika njia inayokupendeza wewe Mungu wa mbinguni. Tupatie nguvu na uwezo kutoka kwa juu mbinguni. Enda nasi katika yote. Mkaweze kuwa na mwaka mzuri ambao mnapoenda kukamilisha mwaka wenye baraka. Mungu wa mbinguni.